Tunaanza na kukutana na mtoto mdogo wa kike, kwa makadirio ni binti wa miaka 3 kama sio 4. Mtoto huyu anaitwa Evelyn. Evelyn akiwa amepoa, mama yake ambaye kwa wakati huu ni mjamzito wa kujifungua kama sio leo basi ni kesho, akawa anaiandalia familia yake chakula. Wakati anafanya hivyo, ghafla uchungu ukamwanza. Kwa kutojua kama ni uchungu, Evelyn akaishia kumpa pole tu mama yake. Mama Evelyn akapiga ukunga ili aweze kupata msaada kutoka kwa mume wake ambaye mume wake anaitwa Mr. Adigwe. Bahati mbaya iliyoje, mama yake Evelyn akafariki akiwa anajifungua, ila cha kushukuru Mungu mtoto wake akatoka salama salmini, na mtoto huyu jinsia yake ni ya kike. Mr. Adigwe kwa ugumu sana akajitahidi kuwalea binti zake, na mdogo wake Evelyn akampa jina la Rosalyn. Miaka kadhaa ikasogea, na leo Mr. Adigwe ameletewa kesi na jirani yake akidai kuwa kuna mtoto mmoja kati ya Evelyn ama Rosalyn amevunja kioo cha dirisha lake. Kwa hasira sana, baba yake akauliza ni nani aliyefanya huo ushenzi. Evelyn akaomba radhi na kukiri kuwa ni yeye ndiye aliyerusha jiwe kwenye nyumba ya jirani yao, ila kiukweli hakuwa yeye, bali ni Rosalyn ndiye aliyefanya hivyo, na mara zote huwa anamkingia kifua hivyo hivyo kwa kuwa yeye ni dada. Baba akalalamika ni kwa nini Evelyn anafanya huo upumbavu kwenye nyumba za watu wakati yeye ni dada na ndiye anayestahili kumfundisha mdogo wake. Baada ya miaka 5 kupita, Evelyn na Rosalyn wakawa wamekuwa sasa. Evelyn akajitahidi kuwa dada bora, akafanya kazi zote za ndani bila hata kusimamiwa. Pia Evelyn alikuwa kipanga darasani, lakini wakati Evelyn akijinoa, mdogo wako Rosalyn yupo bize kuangalia movie. Leo ni siku ya kufunga shule. Rosalyn ni mchafu na sijui soksi alizitupa wapi. Evelyn ikabidi aache kupiga story na shoga zake kwanza au angalie uboya wa mdogo wake. Lakini wakiwa wanatembea kurudi nyumbani, Evelyn akamuuliza mdogo wake kama amechukua ripoti. Tofauti na hapo atamchefua sana baba yao. Rosalyn akamwambia dada yake asiwaze kabisa. Kwanza ripoti anayo, pili amefanya vizuri sana darasani. Kumbe alikuwa anamwingiza chaka dada yake. Wakiwa zao wanagonga stori za hapa na pale, akaja dogo mmoja aitwaye Larry Shaba. Larry Shaba ni jirani yao, pia ni rafiki mkubwa sana na mchumba wa utotoni wa Evelyn, lakini ni adui nambari 1 wa Rosalyn. Larry kifua hana kabisa, akatoa siri kwa Evelyn kuwa mdogo wake kala sifuri za kutosha. Evelyn akaona hili haliwezekani, akaomba angalie ripoti ya mdogo wake. Aise, aliyoyakuta baba kurudi nyumbani ni shangwe tu na vigelegele. Anajua Evelyn kama kawaida yake hajawahi kumwangusha darasani. Akiwa bado kwenye shangwe, akachukua ripoti ya Evelyn na kuanza kusoma matokeo yake. Kiingereza A1, hesabu A1, physics A1, chemistry A1 na biology A1. Haya, tuje kwa huyu Rosalyn. Hesabu 100. Hapana, hii sio 100. Mbona kama sifuri? English sifuri. Mama yangu, huyu Rosalyn yuko wapi? Baba akakasirika sana. Evelyn hana cha kumtetea mdogo wake. Baba akaanza msako wa kumtafuta Rosalyn. Akaanzia chumbani kwao, hayupo. Akazunguka mtaa kwa mtaa, napo hayupo. Kumbe Rosalyn alienda kujificha kwa jirani yao ambapo ni kwa kina Larry, akiogopa kichapo cha baba yake. Larry akamuuliza Rosalyn amefuata nini kwao usiku huu wote. Larry kwa kuwa hana kifua akaenda kumwambia yote hayo mama yake. Mr. Adigwe na Evelyn wakiwa wapo kwenye mawazo mazito juu ya alipo Rosalyn, wakapokea ugeni kutoka kwa jirani yao ambaye ni Mama Larry. Mama Larry akiwa na Rosalyn kando yake akamwambia Mr. Adigwe kuwa amemkuta binti huyo nyumbani kwake akionekana ana hofu kishenzi. Mama Larry akamwomba Mr. Adigwe kama anataka kumwadhibu Rosalyn basi Aushe. Mr. Adigwe akiwa anaongea kwa ukarimu akamwambia Evelyn akafunge mlango, kisha akazidi kumuuliza Rosalind kwa nini anaogopa kiasi cha kutoroka. Baba akamchukua Rosalind mpaka chumbani kwake. Kilichofuata ni kipigo cha mbwa mwitu. Baada ya siku kadhaa kupita, Evelyn na Rosalind wapo sebleni. Evelyn yupo bize anakula kitabu, lakini sio kwa mdogo wako Rosalind ambaye yeye yupo bize na TV yake. Rosalind, unafanya nini hapo?
Abe baba. Naangalia TV.
Unaangalia TV eh? Dada yako anafanya nini hapo?
Anasoma.
Safi, anasoma. Yaani dada yako anapata A kila siku ya Mungu, lakini bado anatuliza makalio yake chini anasoma. Lakini wewe mwenye F zote upo bize na TV. Sasa nisije nikakufuma uko mbele ya kioo cha TV. Umenielewa? Licha ya ubize wa kazi za nyumbani na masomo yake, lakini bado alitenga muda kwa ajili ya kumfundisha ndugu yake na hajawahi kabisa kulalamika. Evelyn rafiki yake mkubwa alikuwa ni Lauren Shaba ambaye ni yule jirani yao, na hii ilikuwa inamkera sana Rosalind kwa sababu Larry ni adui yake. Awamu hii kwenye ripoti ya Rosalind mambo yalikuwa mazuri sana. Matokeo yake yalimfanya aende kwenye darasa linalofuata. Kwa upande wa Evelyn alifanikiwa kupata matokeo mazuri sana ya kumruhusu aombe nafasi ya chuo kikuu. Siku ambayo Evelyn anajiandaa kwenda kuapply chuo akisindikizwa na baba yake, ikaingia doa. Wakiwa wanajiandaa watoke, Evelyn akamkuta baba yake ana degedege. Hivyo kwa sasa stori za chuo zikawa zimezimwa ghafla. Akiwa kama kichwa cha familia kwa sasa, Evelyn akaanza kufanya biashara ya kuuza pombe za asili. Baba yake ana kiharusi ama ameparalyze. Mama alishatangulia mbele za haki. Mdogo wake bado anasoma. Huu ukawa mtihani mzito kwa Evelyn. Leo rafiki yake wa karibu ambaye pia ni mchumba wake wa utotoni, Larry, akaja kumuaga. Amepata scholarship na anaenda kusoma chuo kikuu huko nchini Uingereza. Da, huu ukazidi kumtonesha kidonda kilichoanza kupoa kwa Evelyn. Awamu iliyofuata, Evelyn akafanikiwa kupita kwenye mchujo wa kwanza wa kupata ufadhili wa chuo kikuu, yani scholarship. Hatua inayofuata ikabidi afanye mtihani na afikishe wastani wa 75%. Na haya yote akawa anamhadithia mdogo wake ambaye ni Rosalind. Kwa bahati mbaya iliyoje, Evelyn kila akikaribia kwenye mafanikio yake ni lazima ateleze, na kwa sasa alishindwa tena kupita kwa maana alifikia wastani wa 74% tu. Evelyn akajaribu tena na tena bila kuchoka mpaka ikafika hatua akajihisi kama amelaaniwa. Miaka ikasogea mpaka Rosalind akamkuta bado dada yake anahangaika na mambo haya haya ya chuo. Awamu hii mtu na mdogo wake wakajaribu kuapply chuo na wote wakafanikiwa kupita. Maisha ya chuo yakaanza, wakatafuta hostel na kukaa pamoja. Wakiwa mwaka wa mwisho, Rosalind na masomo wakazidi kuwa maadui. Siku moja Rosalind akarudi asubuhi akiwa amelewa, dada yake akiwa amembeba na kumrudisha chumbani kwao. Akiwa anamfokea mdogo wake kwa ulevi anaouendekeza, ikaingia text kutoka kwa rafiki wa mdogo wake ikimwambia mtihani unakaribia kuanza na Rosalind bado haonekani. Rosalind akiamshwa hata akumbuki kama leo kuna mtihani. Evelyn akachukua kitambulisho cha mdogo wake aende akamfanyia mtihani. Akiwa anataka kuingia kwenye chumba cha mtihani, mkaguzi akapata hofu. Ndio mwenyewe kweli huyo? Akapotezea. Evelyn akabahatika kuingia kwenye chumba cha mtihani. Rosalind akiwa amelala, simu ya Evelyn ikaita. Anapigiwa simu na Mr. Igwe akilalamika kikao cha kazi kinakaribia kuanza ndani ya dakika 2 zijazo na Evelyn hayupo. Rosalind akajitambulisha kuwa yeye ni mdogo wake Evelyn na Evelyn muhusika ana dharura, hivyo ataenda yeye mdogo mtu kumwakilisha. Rosalind akafika mpaka sehemu alipoambiwa na Mr. Igwe, lakini Mr. Igwe alishaondoka kama dakika 3 zilizopita. Rosalind akiwa anajaribu kumkimbilia akagongana na mwanaume mmoja. Huyu mwanaume akamtambua Rosalind na kumuita jina lake. Kumbe huyu mwanaume ni yule Larry Shaba, jirani yao na mchumba wa udogoni wa dada yake. Rosalind akarudi chumbani na kumkuta Evelyn amefura sana. Rosalind akamwomba radhi dada yake kwa kilichotokea hapo asubuhi. Rosalind akampa umbea Evelyn, amemkuta mwanaume Handsome na ananukia kinoma. Cha ajabu ni yule yule best friend wake, mchumba wake utotoni ambaye ni Larry Shaba. Evelyn akashtuka, Rosalind akamkandamiza msumali wa moto dada yake, eti anaamini Larry anampenda. Leo Larry kaja kumtembelea Rosalind, lakini wa kwanza kukutana naye ni Evelyn. Itakuwaje? Nani anastahili kuwa mpenzi wa Larry? Tuma comment yako hapo chini. Subscribe Evvy Movies, pia chukua maji na popcorn. Part 2 inakujia hivi punde.